Ndugu mtazamaji wa Baba D TV, hapa niko na balozi wa pamba nchini Tanzania na mkuu wa mkoa mstaafu, naibu waziri wa TAMISEMI mstaafu, Mheshimiwa Agrey Mwanri. Hapa Manyoni ameendesha semina nzuri sana kuhusiana na uhamasishaji wa zao la pamba ama kilimo cha pamba. Hebu tunaomba utuambie kwa kifupi ama uambie ndugu watazamaji kwa kifupi maazimio ambayo yamefikiwa katika semina hii ambayo umeiendesha vizuri sana.
Sisi tumekuwa katika mkoa huu wa Singida sasa hivi yapata wiki mbili, na kama mlipata bahati ya kuja kule Singida kwa maana ya makao makuu, tulikuwa pia na sherehe nyingine na kongamano lingine ambalo lilimuinvolve pia waziri wetu wa kilimo mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Lakini wakati huo huo ule ulikuwa ni uzinduzi ulikuwa unafanyika kwa ajili ya msimu huu unaokuja sasa wa kilimo. Lakini pia kulikuwa kuna mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu rafiki yetu Peter Serukamba, naye alikuwa ametoa rai kutoka kule Iramba kwamba lile lililofanyika kule Iramba lije likafanyika katika mkoa mzima wa Singida, na sisi tukakaribishwa katika ile kwa maazimio yale tuliyoyafanya kule. Sasa maazimio yale ndio tunakwenda nao katika mkoa huu wetu wa Singida, na sasa hivi tunavyozungumza hapa tumepita Iramba tumemalizana nao, tumepita Mkalama tumepatana nao tumemalizana nao, tumepita Ikungi tumemalizana nao, na sasa hivi tunavyozungumza hapa tuko katika wilaya hii ya Manyoni ambayo ina halmashauri mbili, halmashauri hii ya hapa Manyoni na halmashauri ndogo ile ya pale Itigi. Na maazimio tuliyopitisha hapa ni yale yale. Kwanza kuna rai ambayo tulikuwa tumeshatoa kwamba kwa sababu tumeingia katika kuweka hamasa zaidi kupata pamba nyingi zaidi. Kitaifa tunataka tupate tani zipatazo milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo tumepeana uwiano. Sasa rai moja ya mkakati ni kuwaomba wakulima wote, wananchi wote walioko katika wilaya hizi ambazo nimezitaja ambazo zinalima pamba. Baadaye tutakuwa kumalizia na Singida yenyewe na Singida mjini na vijijini. Kila mmoja walau awe na eka moja. Ile ni azimio sasa ambalo linaonekana hakuna mtu anaibisha. Kwa kweli tunashukuru kwamba mwitikio ni mzuri, viongozi wanaliona jambo jema na hapa mmeona kwamba ni jambo jema. Hilo la kwanza. Lakini azimio la pili ni kwa upande wetu sisi kama bodi ya pamba kuhakikisha kwamba mbegu zinawahi mapema, viuatilifu vinawahi mapema, kuhakikisha mabomba yanawahi mapema na vifaa vyote vinavyohitajika, majembe haya na kila kitu. Katika azimio hilo sasa ndio maana imetoka rai kwamba wakitoka hapa wale viongozi waliokuja katika semina hii watuletee orodha ya watu wote ambao wako tayari sasa kwa ajili ya nini, ya kilimo hiki. Maana yake ni kwamba tuweze kujua ni kiasi gani cha pembejeo kinahitajika katika mkoa wa Singida na katika maeneo mbalimbali yaliyoko hapo. Ni moja ya azimio ambalo tumelipitisha hapa kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anasimama katika nafasi yake. Tatu, tumekubaliana hapa kwamba tuzingatie sheria, na kuzingatia sheria ni pamoja na maandalizi. Kwa mfano, sasa hivi watu wengi wameshamaliza, ni kama tunamalizia malizia, bado kuna pamba iko shambani, lakini kuna lile la kung'oa maotea, kung'oa masalia, kung'oa na mabaki yote na kuyapeleka katikati ya shamba na kupiga kibiriti. Maana yake nini? Maandalizi haya sasa yaanze wakati huu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahi, sababu tumeeleza nyingi. Hali ya hewa imebadilika sana. Kwa hiyo hatuna hakika sana kwamba mbele ya safari mvua zitanyesha za kutosha. Bahati nzuri pamba tunayozungumza hapa haihitaji mvua za kitimtimu kama ilivyokuwa kwa miwa na mpunga, lakini inahitaji mvua na ya kuanzia. Kwa hiyo kama tutakuwa tumechelewa, maana yake na hapa tumewekea na tarehe 15 mwezi Novemba, walau kila mmoja ambaye ni mkulima wa pamba ahakikishe kwamba shamba lake limeshaandaliwa na ikiwezekana ameshapanda tayari. Kwa hiyo kuna elementi hapa ya kitu kinachoitwa kuwahi. Sasa tumezishauri halmashauri kwamba sisi hatutaki kuingilia haki za watu. Kwa mfano mambo ya likizo na nini, hii ni haki ya mtu anaitwa mtumishi. Lakini mtumishi ambaye anakaa katika maeneo haya tunazungumza, matumaini yetu ni kwamba atakaposhauriwa labda ratiba ibadilike kidogo ili kuweza kukizi hii haja ya kuwahi, basi tuna matumaini kwamba watatuelewa. Kwa sisi hatuliweke kama azimio, lakini tunaliweka kama ushauri kwa halmashauri zote mbili. Na kwa kweli hii tunaisema kwa Tanzania nzima, wale wanaolima ni kuangalia vizuri muda wa kuwahi pale ni muda muhimu sana.
Kwamba tuhakikishe. Lakini la nne, tumekubaliana pia kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Pamba haikuachwa ijioteshe yenyewe. Pamba ilitungiwa sheria. Sheria yenyewe ni sheria namba 2 ya mwaka 2001 ambayo tumeiainisha vizuri, tumeieleza hapa, iliyopewa jukumu la kusimamia sekta ndogo ya pamba hapa nchini Tanzania. Na kwa hiyo tunaitumia sasa hiyo sheria kwa ajili ya kuona kwamba tunazingatia zile kanuni zote zilizosema: kung'oa maotea, kupalilia kwa wakati, kunyunyuzia, kutumia taratibu zote. Na katika hili tumekubaliana kwamba kwa vile tasnia hii ambayo tunashughulika nayo sasa hivi bado idadi ya watumishi walioko kule ni wachache sana, ni pamoja na kuandika namba za wahusika wote za simu, ili mwananchi akiwa na shida yoyote aweze kuwasiliana na hao wahusika na kupata taarifa na aweze kujua kwamba anafanya nini katika mazingira ambayo ataonekana kama ametindikiwa au ameshindwa kufanya kazi kama ile. Vyovyote vile itakavyokuwa, ni azimio letu sasa kwamba wadau mbalimbali walioko katika halmashauri zetu hizi waunganishwe. Kwa mfano, kuna jeshi la magereza, wale wamekaa vizuri, kila wakati tukienda kwenye 88 77 tunaona wanafanya vizuri. Tunaweza tukaenda pale tukawasaidia sisi mawazo pale, ushauri ukapelekwa pale, hata wakulima wakaenda pale wakajifunzia pale.
Mkulima mdogo mdogo asiposhikwa mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono akatisha barabara asipongwe na magari, mkulima mdogo mdogo hawezi. Ukimwambia anaweza, atakuuliza kama wapi? Nenda kawasoma, kuna VI nini, wanakuambia lazima washikwe mkono na kundi hili la mbele ambalo linaonekana kwamba lenyewe linaelewa mambo, ili waweze kuvuka kupanda upande wa pili. Mkulima mdogo mdogo anachohitaji ni msuli wa serikali. Hapa kama hawakushikwa mkono hawafiki. Leo tunapokuja hapa tunakumbuka hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Rais huyu huyu wa rais wetu wa sasa pale bungeni, alizungumza habari ya cotton, kwa maana ya pamba. Akasema, sikiliza bwana, hapa tunataka ikifika mwaka 2025 tuwe tumezalisha pamba tani zipatazo milioni 1, na tukipata tani milioni 1 hapa Tanzania, maana yake Tanzania itakuwa ya kwanza katika bara la Afrika katika uzalishaji wa kitu kinachoitwa pamba. Kwa hiyo rais akaweka yale maono bayana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye alipokuwa anafunga bunge lile ambalo Mheshimiwa Rais alilihutubia kuhusu pamba na inatajwa pamba, alitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji na wadau wote walioko katika tasnia hii wahakikishe kwamba malengo yale ambayo yameainishwa yanatekelezwa. The election manifesto ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatamka habari ya hiyo target ya kutaka kupata tani zipatazo milioni 1 ifikapo mwaka 2025.
Ninachokomba ni usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Baba D TV.